Anaonekana mwanadada anaingia ofisini alafu yuko mbio kinoma. Ghafla inasikika sauti, "Kambili, umechelewa tena." Ni meneja wake anaitwa Jessica. Anamwambia, "Hapana Jessica, leo imekuwa bahati mbaya tu." Jessica anamwambia, "Unasemaga hivyo hivyo kila siku ukichelewa. Haya, leo bibi yako kafanya nini? Au kakwambia uoshe vyombo ama kakwambia uende sokoni asubuhi mapema?" Kambili anamwambia, "Hapana, nisamehe tu, leo imekuwa bahati mbaya kwa kweli." Jessica anamwambia, "Wewe nimekuchoka, nenda kwa HR kachukue barua yako ya mapumziko." Kambili anaona haina kwere, si wiki tu kadhaa alafu nitarudi kazini. Anafika kwa HR anaambiwa amepewa suspension ya wiki 6 isiyo na malipo. Jioni anakutana na boyfriend wake, naye anaishia kuachana naye tu, wakati Kambili alihisi huyo mpenzi wake anaenda kupropose kwake jioni hiyo. Lakini kwa namna ambavyo Kambili anaendesha maisha yake, anavyoishi, life yake inavyosonga na huu slay queen wake wote, tunaweza elewa kwa nini dunia yake yote imekuwa kama London Bridge. Recap yako naitwa Winani, chukua time yako fika Instagram then follow account ya Winani Brand, ila TikTok natumia private account ya Stevenson Winani. Kambili ni mwanadada ambaye mambo yake hajapangiliwa kabisa. Unaweza chukulia poa, lakini kuanzia nyumbani nguo zake zimekaa hovyo, vyombo hana muda wa kuosha, na kazini ni mchelewaji balaa. Anachoamini yeye ni juu ya maisha mazuri, aishi kwenye jumba kali, avae fresh, nguo kunukia, alafu awe nyota na hela kibao. Ila yote yafanywe na mpenzi wake, sio yeye. Saizi ana miaka 29 na ndoto yake ni kwamba anapofika miaka 30 awe basi tayari ni mke wa mtu, tayari anaitwa Mrs Fulani. Lakini mwanzoni tu mwa filamu unaona Kambili ambavyo vitu vyake muhimu katika maisha yake ambavyo havizingatii. Kazini anachelewa kinoma, na sio mara ya kwanza ama mara ya pili, ni kama tabia yake, na mara nyingi huchelewa sababu ya vitu vya kijinga tu mpaka meneja wake anampa suspension. Lakini rafiki yake Chidi, HR wa ofisi, anamueleza ukweli wote kwamba akae home akajifikirie, akirudi kazini afanye jambo rahisi tu la kuwahi kazini. Lakini anaona kama vile rafiki yake anamsinichia tu. Jioni anakutana na bwana wake kwenye mgahawa mkali, lakini maongezi yao hayazai matunda, kwani Kambili anaishia kuachwa tu na mpenzi wake anaitwa John. John anamwambia, shida yako Kambili, haujakaa kiwife material tu, hilo ndio tatizo lako. Isingekuwa hilo hata tusingekuwa hapa tulipo sasa hivi. Lakini hiyo sio sababu pekee ya mshikaji kumwacha Kambili. Kuna namna alikuwa anaonana na mwanamke mwingine anaitwa Funmi. Kwani wakati akimpea hayo mambo Kambili alipigiwa simu na huyo bidada, alafu akawa anaitizama tu hiyo simu yake. Ikabidi Kambili atoke aende bar, alafu amcall jamaa yake anaitwa Chidi na kumpa taarifa za kuachwa na John. Chidi anamwambia kama ni hivyo basi sasa hivi Kambili, set maisha yako yawe kwa namna yanayoeleweka, sio kama unavyoishi sasa hivi. Namba 1, weka orodha ya magoli ambayo unataka kufikia mwaka huu. Namba 2, acha kununua mavitu ya gharama ovyo ovyo. Namba 3, acha kutumia kuliko ambavyo unapata. Akiwa home anajiwazia, akapata suluhisho kabambe la kumfanya John amuone kwamba yeye ni mtu wa maana. Akapata wazo la kuanzisha biashara ya kuuza kazi za sanaa, hasa michoro. So akamwita rafiki yake Biodun kumweleza jambo lake hilo ambalo ameliwaza. Ila Biodun alichoharibu ni kusema kwamba amekuwa engaged kwa mchumba wake Ekun, kwani Kambili akaanza kuwaza kwa nini isiwe yeye. Marafiki zake sasa kujaribu kusoti hilo jambo, wakaamua kumpangia date za kulazimisha na wanaume wengine. Wa kwanza alikuwa crush wa Biodun, yuko date na Kambili lakini anamuelezea mambo ya Biodun. Kambili akaamua kusepa tu. Akiwa date ya pili, ghafla akatokea ex wake kwenye hoteli hiyo hiyo ambayo alikuwepo na mchumba wake mpya huyo Fumi. Kisses za kutosha mbele yake ili mwanamama ajisikie vibaya tu. Na kwa sababu anamkubali John, kweli ilifanya kazi, kwani alishia kumind kinoma noma Kambili yani. Baadaye akajisogeza kwa rafiki yake Chidi, anamwambia sasa namna ambavyo alivyopanga kwamba kabla ya miaka 30 awe ameolewa, lakini ndoto yake ni sasa hivi kama vile inagoma. Jamaa akamwaga cocktail pale, akampa atoe stress, kwanza maisha yenyewe vuvula. Wakiendelea kuenjoy hiyo company, mchumba wake Chidi anaitwa Linda akaja home. Sababu Linda na Kambili hazihivi kabisa. Kambili akabidi tu atokee mlango wa nyuma asepe, kwani hataki kabisa kuonana na Linda. Linda anakuta mezani kuna glasi mbili za cocktail. Kumuuliza jamaa nani alikuwepo, anamwambia Kambili alikuwepo. Unaweza elewa kilichoendelea baada ya hapo. Linda alikuwa kama mbogo. Upande wa pili, Kambili bado anatafuta namna ya kumuonyesha John amekosea sana uamuzi wake wa kumwacha yeye. Asubuhi ya siku inayofuata mama yake akaja home akiwa bado amelala. Mama akapita zake mpaka ndani ambako Kambili analala. Kambili anaamka anashtuka, maana anamuona mama yake, alafu hakutegemea kabisa kwamba atakuja. Mama alifika hapo sababu ilikuwa siku ya kumbukizi ya kuzaliwa Kambili. Kwa hiyo kaja asherekee na mwanaye, lakini mazingira alivyoyakuta hakuridhika kabisa nayo. Nguo hazijapangwa, vyombo havijaoshwa, nyumba haijasafishwa, so ikabidi mama amsaidie kufanya pale usafi. Baadaye wakiwa wanaongea, anamwambia mamake habari za John kumwacha. Anamuuliza tu aliwahi kufika hapa? Kambili anajing'ata. Mama anamwambia Kambili, hakuna mwanaume atakayetaka kuoa mwanamke ambaye hawezi pangilia mambo yake. Kambili anamwambia wewe usijali, Ataona tu kwamba hii ngoma ni wife material. Subiri. Muda ukipita kidogo wakatokea rafiki zake, then wakamchukua kutoka naye out. Akaenjoy sababu ni siku yake ya kuzaliwa. Biodun yuko na mchumba wake na Chidi naye yuko na Linda mpenzi wake. Kufika kwenye hoteli hiyo ambayo kwa mpanga kwenda, kwa bahati mbaya sana John naye alikuwepo hapo. Muda kidogo wakapitiwa na kila mtu akawa yuko na mpenzi wake, wakamwacha amtazame John akiwa anaenjoy na pisi yake. Akaondolewa vivu, anamwambia jamani, hii haisaidii kabisa. Wanamwambia pole, ila ukifika muda atakuja mpenzi wako, mtapendana tu, usiwe na wasiwasi. Anaamua kutoka na kwenda home kwake. Anafika anakuta pamefungwa, kumbe hata kodi ya pango ilikuwa kipengele kwake. Anaenda mpaka kwa mama yake usiku huo. Asubuhi akadamka mtoto wa kike anahangaika kubake pale na kutengeneza vitu vya ngano. Mama akashtuka na kudhani kwamba ni nani anahangaika huko jikoni. Kufika kule anamkuta mtoto wake kazugazuga pale. Mwishoni akamwambia kipengele chake ni kodi. Mama anamwambia acha nikupe hela ukakae hata hotelini kwa leo tu, lakini utoke hapa nyumbani, huwezi kukaa humu leo. Kambili anashangaa, mama vipi tena? Ghafla anatokeza jamaa aliyelala na mama jana usiku. Ndo Kambili anagundua kumbe mama alikuwa na mtu, ndio maana hataki yeye akae hapa. Alichokosea tena mama ni kumwambia kwamba huyu jamaa amepropose kwake. Akakasirika sana na kusepa mpaka kwa Chidi. Anawaza kwamba mama yake ukiacha na ile ndoa ya yeye pamoja na baba yake ameshaproposiwa mara tatu, kwa nini yeye hakuna mwanaume ambaye anapenda kumuona? Anafika kwa jamaa yake Chidi kuomba kukaa pale mpaka atakapokuwa sawa. Chidi anamwambia kukaa sio shida, shida ni kwamba Linda akija akakuta upo ndo itakuwa tatizo hapo. Kambili anamwambia hapana, yani hata hautojua kwamba mimi niko humu ndani. Ukiwa juu mimi niko sebleni, ukiwa sebleni mimi niko zangu juu. Akija mimi nitatoka, alafu akitoka nitakuja. Jamaa secretly anamkubali sana Kambili, kwa hiyo kukataa ni kitu ambacho hakiwezi kabisa. Anamkubalia kukaa naye pale home. Muda ulipoenda Chidi anaanza kuona Kambili alivyo serious na issue yake ya biashara. Anamuuliza hivi, kwa nini unataka kufanya hii issue? Anamjibu, nataka John aone kwamba mimi ni mwanamke bora sana, nafaa kwa matumizi ya mama pamoja na mke. Chidi anamwambia kama hilo ndo goli lako, basi biashara haitofika popote. Hapo achilia mbali Chidi anapokaa karibu naye, maana anamuelewa balaa, lakini hajui aanzie wapi kumwambia. Next day rafiki zake wakaenda naye kutazama sehemu ambapo kama akipakubali basi art gallery yake itakaa hapo na ndo ataanza kazi zake rasmi kabisa. Kambili bado alishindwa kuendana napo kwani pesa ilikuwa haitoshi kwake. Biodun akaamua basi wakachukue nguo zake zote za thamani ambazo hatakuwa na matumizi nazo, alafu zikauzwa apate hela ya kufungua galeri yake, lakini bado ikawa yapelea tu. Siku kadhaa baadaye Linda akaja kumsurprise boyfriend wake, akakuta mtu asiyempenda ndo anaishi humo. Basi Linda akakiwasha akisema kuwa hapendi kabisa kitendo cha Kambili kukaa ndani ya nyumba hiyo. Yaani hata kama ni rafiki yako, nitaaminije kweli kwamba hakuna mnachokifanya na yeye mkiwa humu ndani? Kambili akasikia mzozo mzima huo, akaamua basi isiwe tabu, akatoka hapo na kurudi kwa mama yake. Kwa mama yake nako akawa hakai vizuri sababu hapendi kumuona mchumba mpya wa mama yake. Baada ya muda jamaa huyo anaitwa Bankole anamwambia, nimeona proposal yako kwamba unataka ufungue biashara, lakini ukiwa unaandika proposal makampuni mengi hupenda kwamba useme goli lako husika ni nini, yani kwa nini unataka kufanya hiyo biashara yako. Ukiweka tu magoli ya juu juu wataishia kuweka pembeni hii proposal. Ndo Kambili kuona jamaa kaongea jambo la muhimu, kwa hiyo acha aanze kubadilisha badilisha vitu mbalimbali vikae sawa. Proposal ikapelekwa, akakubalika na kupewa hela ya kuanzisha art gallery yake. Ikabidi sasa afanye sherehe ndogo ya kuweza kualika ndugu zake, jamaa na marafiki waje kushuhudia jambo hilo ambalo yeye amelianzisha. Watu wakajitokeza pale na kumpongeza kwa jambo hilo. Mmoja wa watu waliokuwepo alikuwa ni ex boyfriend wake anaitwa John. Jamaa kufika pale akajifanya kumpamba pamba na issue yake mpya na namna alivyomisi. Sasa sababu Kambili haambiliki kwa jamaa, akawa mlaini na kukubali kwenda kulala na John usiku huo. Chidi naye aliporejea nyumbani akagombana na mpenzi wake Linda. Jamaa alikuwa anakatakata viungo pale apike, anaomba basi mpenzi wake amsaidie kuchambua mboga. Mpenzi wake anamwambia, kwa kweli siwezi kufanya kwa sababu nimetoka kutengeneza kucha zangu. Jamaa akamind sana. Linda anamwambia, hata hivyo huwa anapenda ukipika wewe chakula kinakuwa kitamu sana. Chidi akamwondolea uvivu na kumwambia, haya, kwa nini wewe hutaki kunipikia? Linda anamwambia, sababu mimi sio mke wako. Jamaa anamwambia, hata mimi sio mume wako, lakini mbona anapika kwa ajili yetu? Linda anamwambia, huu ugomvi wote najua ni kwa sababu ya Kambili. Najua hata yeye hawezi kupika kama mimi tu, lakini kwa nini mimi kwangu nafanya kama ni dili kubwa nionekane kama ndo tatizo? Kama vipi tuachane tu ukampende wewe Kambili wako. Kambili huku yeye akawa bize na John, makisi kibao, kukumbatiana hadi Chidi alipompigia kumwambia kuhusu jambo lake. John alimlazimisha kwamba aachane naye kwani muda wa wao wawili tu. Usiku huo pia Kambili akajilazimisha sana jamaa amvishe pete. John Kuondoa kelele akamvisha tu kishingo upande. Asubuhi akaenda kwa mama yake kumuonesha, akaona mama hana furaha kabisa. Akaenda kwa rafiki zake kuwaonesha, akakuta nao hawana furaha. Wote wanamwambia haiwezekani huyu jamaa aondoke, alivyoona kwamba hauko sawa, sisi ndo tuhangaike, alafu arudi easy tu, alafu nawe unamkubalia. Wanamkazia, siku uliotutambulisha jambo lako, sisi tulitaka tuondoke na wewe usiku ule, lakini wewe ukamchagua John, ukala ndizi, alafu sisi ukatupia maganda. Kambili akakasirika kama kawaida yake, alafu akaondoka. Next day usiku akiwa na boyfriend wake wa mchongo, anamwambia sitaki ile mavyakula yenye mafuta mafuta kwa sababu sitaki wewe mnene. Kambili anamuuliza kwani shida ni nini? Anamwambia tu sitaki niwe na mtu mnene kasimama pembeni yangu kwenye harusi yangu, itakuwa ni kunidhalilisha. Kambili anamwambia unajua wewe shida yako ni kwamba unitaki tu kunioa. Mwanzoni ulisema sijafocus na maisha yangu. Haya, nimeamua sasa kufocus na kazi na biashara, unasema nitakuwa mnene. Anarudisha pete ile na kuondoka mpaka kwa rafiki zake. Kufika pale wakaamua kumsamehe tu. Hata hivyo urafiki mwema ndo huo, mtu akishajitambua makosa yake anarudi kundini kama kawaida. Chidi ikabidi sasa amueleze ukweli wa namna anavyomchukulia. Kambili akaishia kuchanganyikiwa tu na kumwomba muda ili aweze kuwaza hilo jambo lake. Baadaye jioni akamfuata Chidi na kumwambia kwamba feeling na kwake yeye ni ile ile ya kufanana na kwake. Kwa hivyo ikawa penzi jipya in town na sinema ikawa inaishia hapo. Chukua time yako kubonyeza hiyo subscribe button hapo chini, ruhusu pia notifications ili tuwe familia kubwa sana ya wapenzi wa filamu. Mimi naitwa Winani, hii ni Winani Brand.